Ndugu watazamaji wa channel yetu ya Al Ameen TV, bado tupo katika mashindano ya Qur'ani tukufu, mashindano ambayo yanafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa. Na mbele yenu ndugu watazamaji, tunaye mmoja katika makaka zetu, maustadhi wetu, Sheikh Abdul Wakati. Tutumie fursa hii kumkaribisha katika kituo chetu cha Al Ameen TV na apate kusema nanyi watazamaji kuhusiana na ukubwa wa jambo hili la Qur'ani. Karibu ustadh, karibu Sheikh.
Asante sana, asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tupo hapa katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, kushuhudia mashindano ya Afrika yanayosimamiwa na Al Hikma Foundation chini ya mwenyekiti wake Sheikh Nuruddin Kishki, na mimi ni mwenyekiti wa uratibu wa mashindano makubwa yanayofanyika hapa nchini, mashindano ya kitaifa yanayosimamiwa na Bi Aisha Sururu, na mashindano ya Afrika yanasimamiwa na Sheikh Kishki, na mashindano ya dunia yanasimamiwa na Sheikh Athman Kaporo. Na leo tuko hapa katika uwanja huu wa Taifa tukishuhudia nchi 22 zikichuana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha Waislamu na Watanzania wote waje kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nafasi yako naomba ualike watazamaji tarehe 24, nasikia kuna jambo kubwa katika mji huu wa Dar es Salaam.
Tarehe 24 kutakuwa na mashindano ya dunia yatafanyika Diamond Jubilee, na mashindano hayo ni mashindano makubwa yanashirikisha mabara yote. Ni mashindano ya aina yake yanafanyika kila mwaka. Kwa mwaka huu yatafanyika tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022 pale Diamond Jubilee. Waislamu wote na Watanzania nyote mnaalikwa katika mashindano hayo. Tuje kwa wingi, tuje tusikilize kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kurehemewa.
Asante sana, tunakushukuru Sheikh Abdul Wakati kwa wakati wako, na tunakuomba utufungulie milango ili tuje kupata mengi na mengi kupitia kwako Sheikh, insha Allah.
Nashukuru sana Al Ameen TV, mnafanya kazi nzuri sana. Barakallahu fikum.
Jazakumullah khair, asante sana.
Jazakallah.
Endeleeni kuangalia Al Ameen TV, elimika, angazika na Al Ameen TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.